E bana, mambo vipi? Mambo ni aje? Mambo ni gani? Bana, jana tumetoka kusikia kauli ya Ally Kamwe, msemaji wa Yanga huyu, kwamba watu wanatusajilia kina Deborah. Nipo hapa kukuthibitishia kwamba Deborah Fernandez tayari sasa hivi ni mali ya Simba, ambapo sasa mwanzo ilipotewa na vyombo vya habari vingine kwamba huyu ni kiungo mkabaji kama waandishi walivyoripoti, lakini sio kweli kama huyu Deborah Fernandez ni kiungo mkabaji. Bana, huyu ni attacking and central midfielder. Uhalisia ni kwamba ile role aliyokuwa anacheza Larry Bwalya, kiungo namba 8, Chama akikosekana anacheza namba 10, ndio Fernandez alivyo. Huyu ni kiungo mshambuliaji anacheza nafasi moja na Chama na sahihisha hapo. Pia anahudumu kwenye namba 8 katikati kwenye kubalance timu icheze, ukitaka ikupige mwingi inafanya hivyo bana. Klabu ya Simba imefanikiwa kumnasa huyu Deborah Fernandez, mwamba kabisa huyu, kwamba kuja kuchukua nafasi ya Chama pale Msimbazi, kwa sababu kama tunavyojua Chama tayari amesha saini mkataba wake mpya na klabu ya Yanga saini kandarasi ya mwaka mmoja. Kwa hiyo Simba wako katika process za kufanya marekebisho katika kikosi chao na kuboresha zaidi ili wanavyoenda kushiriki katika kombe la shirikisho wawe vizuri, na si ndio kushiriki tu, hatimaye wana ndoto za kwenda kuchukua kombe hilo, kwa sababu sasa hivi ndo mara ya mwisho hilo kombe linapigwa hapa barani Afrika, na baadaye kutakuwa na Super League kuanzia misimu inayofuata ukiisha huu msimu. Kwa hiyo tutakuwa tena na kombe la shirikisho, tutakuwa na Super League, tutakuwa na klabu bingwa. Kwa hiyo Simba katika kuhakikisha wanajenga kikosi bora wamefanikiwa kunasa saini ya Deborah Fernandez ambaye huyu ni kiungo mshambuliaji namba 8 na namba 9, namba 8 na namba 10 anachezea hizo namba. Kwa hiyo Simba wanajitayarisha sasa kwenda kupambana zaidi na kuboresha kikosi chao ili waweze kupata angalau kile ambacho wanakihitaji katika misimu hii inayofuata, kwa sababu wamepoteza makombe back to back misimu mitatu mfululizo. Kwa hiyo Simba wako kuboresha kikosi ili waweze kuwa na kikosi bora zaidi katika msimu unaokuja, waweze kuwa na wakati mzuri wa kikosi chao. Nikupende tu kuambia kwamba hii ni Nashon TV na mimi ni Nashon TZ kutoka hapa Nashon TV. Nipende kukuambia unifollow katika mitandao ya kijamii kama Nashon TZ Facebook, Nashon TZ Instagram, Nashon TZ TikTok, ili uwe kwanza kupata taarifa. Na pia nikuombe wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu subscribe hapa, fungua alama ya kengele, turn all notification ili uwe kwanza kupata taarifa mara baada tunavyoziweka hapa Nashon TV. Langu jina kama nilivyokuambia hapo awali Nashon TZ. Sina la ziada zaidi, nilikuwa nimekuletea habari ya usajili kutoka klabu ya Simba, ambapo sasa wamekamilisha usajili wa Deborah Fernandez ambaye tumesikia tetesi, yani tumesikia kama maneno mtandaoni akiongea msemaji wa Yanga Ally Kamwe kuhusiana na huyu jamaa. Huyu jamaa ni mtu wa kazi, sio kama Deborah unavyoripotiwa kama ni jina la kike na nini, hapana, ila kazi anayoifanya Deborah Fernandez ni kazi kubwa sana. Tutegemee makubwa msimu ujao kuona pale Msimbazi. Asante na nikualike tu kwa wakati mwingine tena uweze kusalia na sisi hapa ili upate taarifa mbalimbali za kimichezo.